Anasema kitu kingine cha nguvu kwa ajili ya kuhesabiwa haki. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Watu wengi wakisomaga huo mstari wanabaki na kipengele, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Yes, ndio maana Yesu akafa. Kwa nini? Mungu hakupotezea dhambi zetu, ilibidi mtu mwingine abebe. Kwa nikisimama mbele za Mungu nikasema mimi nimehesabiwa haki mbele za Mungu, mimi nimetakaswa, mimi sina dhambi mbele za Mungu, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu unaiangalia dhabihu ya Yesu Kristo. Ukiondoa tu macho yako kwenye dhabihu ya Yesu Kristo, ukishindwa kutazama tu Yesu Kristo, unakuwa kama mtu mwingine yeyote asiye na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo ni karama. Karama pale ametumia neno gift, maana yake ni zawadi. Kuna verse za Kiswahili inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti, bali zawadi ya Mungu ni sisi kuwa na maisha ya milele katika Kristo.